Ni wizara ambayo ni muhimu kuliko wizara nyingine zote, kwa sababu tunapozungumzia ustawi wa jamii, huwezi kukwepa afya, huwezi kukwepa elimu, huwezi kukwepa miundombinu, huwezi kukwepa ajira. Kwa hiyo hii ni wizara ambayo mimi naitazama kwa jicho la kipekee zaidi. Na kwa ujumla wake, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitachangia kwa ujumla wake kwa nini tuko hapa leo. Yaani kwa nini watu wote tunalalamika? Kwa nini watu wanalalamika mambo ya elimu? Kwa nini watu wanalalamika mambo ya unyanyasaji wa kijinsia? Kwa nini watu wanalalamika mmomonyoko wa maadili na mambo mengine kama ambavyo wenzangu wamechangia asubuhi, hasa wale wawili. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekuwa tukiangalia matokeo zaidi badala ya kuangalia chanzo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukweli ni kwamba maisha yamekuwa magumu sana. Hakuna mbunge anaweza akasimama hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa siku aniambie hajaombwa hela na mwananchi wake. Hayupo. Lakini hakuna mbunge anaweza akasimama hapa akasema yeye hana changamoto ya kiuchumi. Basi kama wapo hata asilimia 10 hawafiki. Tunashinda humu, Mheshimiwa na Mwenyekiti, licha ya kwamba sisi tunalipwa, lakini unaona binafsi bado scarcity ya maisha ni ngumu. Lakini wewe ambaye una kazi maalum kama hii, unaona kuna shida mahali, wimbi la dependence wanaokutegemea linazidi kuongezeka siku hadi siku. Sasa jibadilishe, nenda mtaani, act wewe ndio uko mtaani afu hauna kazi, ndio unaweza kujua kwamba hali ipoje huko chini. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeangalia michango ya waheshimiwa wenzangu, mimi naiunga mkono yote, lakini hebu tutafakari tunatokaje hapa tulipo, kwa sababu bila kuumiza kichwa zaidi, naanza mfano kwenye ishu ya elimu. Ni Tanzania moja, ni serikali moja, tuna mifumo ya elimu ya aina mbili. Mtoto wa waziri wa mbunge anasoma English medium, mfumo wa Kiingereza. Mtoto wa mama ntilie anasoma kwenye shule ya msingi ambayo mfumo ni wa Kiswahili. Tunatarajia wakimaliza wakashindane kwenye soko, kwenye interview moja mlango mmoja, kwenye interview moja mlango mmoja. Vitu kama hivi muhimu hatuzungumzi hapa. Huyo huyo mwananchi wa kawaida leo hii mmesema wana mikopo ya asilimia 10, ndio. Mmesema kuna bilioni 18 zimeweka NMB, ndio. Nataka nikuambie Mheshimiwa Waziri kinachoendelea huko NMB na huko kwenye asilimia 10. Mnasajili vitambulisho special ambavyo mnasema ndio kitamsaidia mtu kupata mkopo. Ukienda benki, huyu kijana mnayetaka mbadilishe maisha yake ili asiandamane, ukienda benki unadaiwa TIN namba, kitambulisho, tax clearance na leseni ya biashara. Huyu ambaye mnataka ndo aache kuandamana akajitegemee, awaletee hivyo vitu. Namba moja. Ukienda mikopo ya halmashauri ya miji hii ya wakina mama na vijana na watu wenye ulemavu, Mheshimiwa Mwenyekiti, zile fedha licha ya kwamba masharti ni mengi, andiko la mradi, sijui katiba, sijui nini, vikorokoro vingi ambavyo unahitaji lazima umfuate mtu ambaye ana elimu ya IT akutengenezee hivyo vitu vyote. Licha ya kwamba kuna watu wamepambana kukizi vile vigezo, pesa zile hazitolewi hata kama umekamilisha vigezo vyote. Wakati mimi ninavyojua mwongozo unataka zile fedha zitolewe kila baada ya miezi 3, na wenye taarifa ni wachache. Yaani wale wananchi hawapewi utaratibu kwamba hizi fedha ziko 1 2 3, wewe Juma Joni mtapata mwezi wa pili, wewe Ana Neema mtapata mwezi wa 9. Haupo. Wanapata tabu kuulizia, walisema, yani hakuna straight forward kwamba hili jambo robo tatu ya mwezi huu kata fulani labda au vikundi fulani, haipo. Unaomba pesa leo, umekamilisha dokumenti zote Mheshimiwa Mwenyekiti, unakuja kupata hela mwakani. Uliomba kikundi kiliomba milioni 50, wanakuja kupata milioni 3, na wameandika maandiko. Na huo mchakato mzima, ili ukamilishe dokumenti zote ambazo zinahitajika, lazima shilingi 500,000, 600,000, 450,000 utumie. Labda kama wakili ni mpenzi wako, maana hiyo anaweza akakugongea bure muhuri na katiba akakutengenezea bure. Huo ndio ukweli, tuambizane ukweli. Huyu ambaye mnataka asiandamane ametokaje kwenye mazingira kama hayo? Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati bandari ya Tanzania inapelekwa kwa mwekezaji, serikali ilikuja na lugha kwamba hii ya kusimamia wenyewe imetuletea hasara sana. Sasa tumepata mwekezaji kwa sababu kabla ya mwekezaji tulishindwa kuiendesha. Mimi nilikuwa mtu namba moja, nilifanya place, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini mliaminisha umma kwamba kwa kukodisha bandari kuna hela nyingi tutaziokoa. Bahati nzuri nimeshiriki wizara zote hapa. Kila wizara inalalamika bajeti ndogo. Kila wizara inalalamika bajeti ndogo. What's the difference? Utofauti wa kipindi tunaiendesha bandari yetu na kipindi ambacho tumekodisha uko wapi? Huo ugumu wa maisha mliosema tutapunguza baadhi ya gharama uko wapi? Naenda kwenye kitabu ambacho Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alihutubia Bunge, ukurasa namba 10. Alisema kuelekea matamanio ya wananchi ya kupata serikali inayoshughulikia changamoto zao kama vile suala zima la gharama za maisha, kuongeza fursa za kazi na ajira ili waweze kujiendeleza kiuchumi na kuimarisha ustawi wa jamii zetu. Nataka niwahakikishie kwamba serikali itachochea upatikanaji wa fursa za kiuchumi na kujenga matumaini kwa vijana, wanawake na makundi yenye ulemavu. The statement is too clear.
Taarifa.
Mheshimiwa Sigrada, kuna taarifa Mheshimiwa Ulega.
Taarifa. Asante sana Mwenyekiti, pamoja na mchango mzuri wa Mheshimiwa Sigrada unaohusu hotuba iliyoko mezani ya maendeleo ya jamii ambayo amehusianisha moja kwa moja na performance ya bandari yetu na kwamba serikali ni kama iliwadanganya wananchi. Naomba nimpe taarifa kwamba performance ya bandari ya Dar es Salaam si jambo la kujificha, ni jambo la hadharani, kwamba tulichokisema ni ufanisi. Moja, meli itakapokuja kutoka nje itakaa kwa muda gani? Mbili, kasha litatolewa kwa muda gani? Tatu, mapato ya bandari yatakuwa ni kiwango gani? Sasa Sigrada, Mheshimiwa, pamoja na lengo lako jema la kutaka kuona namna ambavyo mchango wa bandari kwenye pato la taifa na mchango wa bandari kwenye pato la wananchi, mimi ningetamani sana, mimi ikiwezekana nitakuwa tayari kukusaidia kukuonesha namna ya performance ya bandari ilivyochangia kwenye pato la taifa letu na mchango wa mabadiliko ya kiuchumi. Hata ukifika leo Dar es Salaam utaona namna ambavyo ongezeko la watu waliopata ajira aidha ya moja kwa moja au inayotokana na hizo performance za bandari. Kwa hivyo mchango huu wa kwako mzuri unaoutoa wa kuchangia namna ambavyo jamii yetu isiathirike na maadili na kadhalika na kadhalika, usiupotoshee katika performance ya bandari yetu na ahadi ya serikali.
Mheshimiwa Sigrada, unaipokea hiyo taarifa?
Siwezi kupokea taarifa kwa sababu mzungumzaji yeye yupo kwenye mfumo anajua. Mimi niko kwa wananchi, sijaingia kwenye huo mfumo, lakini pia sijaona mpaka sasa hivi utofauti wa maisha kati ya kipindi tunaiendesha wenyewe na kipindi ambacho tumekodisha.